Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Amani iliyopo visiwani Zanzibar ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Malindi Sports Club, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeyapenda matokeo ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo, hebu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment siku ya leo ni mchezaji gani wa klabu ya soka ya Simba ambaye ameweza kukukosha kwa kiwango chake. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza dakika ya 13 kupitia kwa Nasoro Kapama akipokea cross safi iliyopigwa na Peter Banda kwa mkwaju wa kona, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza. Na kwa upande mwingine Simba wameweza kucheza mpaka dakika 75 wakiwa wanaongoza bao 1-0, na Simba wameweza kucheza mpira vizuri. Ukiangalia wachezaji wale ambao walikuwa wapewi nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo wameweza kupewa nafasi. Miongoni mwa wachezaji ambao siku ya leo alikuwa na kiwango bora sana ni mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Dejan Jogovic, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo Dejan ameweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa una pressure. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine Nelson Okwa naye pia aliweza kupata nafasi ya kucheza, bila kusahau Nasoro Kapama, mchezaji Rasodonyo nao pia wote waliweza kupata nafasi ya kucheza. Ndio hivyo bwana. Kwa upande mwingine kikosi cha kwanza cha klabu ya soka Simba ambacho kiliweza kuanza, golini alianza golikipa namba 3 Ali Salim, golikipa huyu tunaopata nafasi katika kikosi cha kwanza. Na kwa upande wa mabeki kulikuwa na Israel Mwenda, Mohamed Hussein, Nyoni Kennedy, viungo Mkude, Okra Kapama na washambuliaji kwa Dejan Okwa Peter Banda. Tunakukumbusha tu mchezo wa Simba unaofuatia ni siku ya Jumatano tarehe 28 ya mwezi wa 9 2022 dhidi ya Kipanga, ambao mchezo huu tena utachezwa katika dimba la Amani.